Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kutoka Bongoland
Kutoka 255.
255, au sio?
Yeah, mtoto wanakwambia mtoto wa Mwanza, mtoto msimu Mnyamwezi huyo.
Hivyo Nyamwezi na Wasukuma ni vitu vitu tofauti, lakini ndio wale wale.
Yeah, lakini matamshi ya watu wa Tabora Wanyamwezi kuna kesi kama anaongea kama vile Kisukuma lakini sio Kisukuma. Sidhani kama, ila nahisi kuna baadhi ya vitu ambavyo wanasikilizana. Ni kwa sababu nishasikia Mnyamwezi anaongea sema mbona kama vile Kisukuma lakini uelewi. Kwa sababu Kisukuma kidogo huwa nawasikia.
Okay. Okay.
Wanakiongea hivi unakuwa unamuelewa sawa na maisha nini.
Okay.
Ila ni mle mle.
Ni mle mle.
Wanataka kukaribiana, ndio maana wanaambiwa hii Wasukuma ni kama wengi sana yani, kwa sababu kila wanasikilizana sikilizana.
Hivi nani aliyepelekaga wazo bungeni kwamba Kisukuma kiwe lugha ya taifa?
Sijawahi kusikia hiyo.
Ndio kusikia hiyo.
Lugha ya taifa ya Kisukuma ndugu yangu. Zamani sana kipindi cha Nyerere au?
Sijui ndio kipindi cha Nyerere, lakini kitu kama hicho kishawahi kufika bungeni.
Sababu sasa hivi angepigwa sana sasa hivi. Ongea au ongea lugha ya taifa ya Kisukuma. Ili weje? Inakuwa sio ushikaji kwa sababu kuna watu wengine hata hawajui, yani kuna watu wako mbali kule na hata hawajui kabisa. Unajua hapa wale kule kanda ya ziwa nini ndo wenyewe wanasikilizana kule, unajua. Shinyanga kuna mikoa mingi, kuna Geita, Mwanza, Shinyanga, kuna wapi Ndo Shinyanga hiyo hiyo.
Kahama. Okay.
Huko Masimiu, mikoa mingi sana ambayo wanaongea Kisukuma.
Okay. Bwana, Hamisa Mobetto ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram, ambao tunaweza tukasema kwamba kidogo na fanania na ule ambao au jumbe ambazo pia mwanadada Zari the Boss Lady waga anaziandika. Unajua hizi jumbe ambazo zinakuwa zinafanana fanana, tunaweza kusema kwamba basi akili zao kumbe zinakuwa sawa sometime.
Wanataka kufanana.
Wanafanana akili bwana, japokuwa timu Hamisa na timu Zari naona hapo kidogo
Sawa sawa. Hawajawahi kupikika chungu kimoja wakaiva. Kuna mwingine atabaki hivyo hivyo tu kama ulivyomweka, hata kama upige moto wa gesi, hata kama upige upige hata joto la centigrade 50,000, haivi, yani anabaki pale pale. Yuko vile vile kwa sababu hawa timu Zari na timu Zari na Tanash na Hamisa hawapatani.
Hawapatani. Sasa ni kwamba Hamisa kitu ambacho kaweza kukiandika ni kwamba matamanio yangu ni kwa wanawake wengine kuniangalia mimi na kusema, matamanio yangu ni kwa wanawake wengine kuniangalia mimi na kusema kwamba yule mwanamke ameweza kufikia malengo ya kila kitu ambacho anakihitaji au ambacho alikihitaji, na amedhihirisha hilo kwetu.
Alikuwa anakitaka. Okay?
So kama yeye ameweza, kwa nini mimi nisiweze?
Kwa manake Hamisa anataka kuwa mwanamke wa mfano kwa wanawake.
Kwa mfano kwamba kama yani mwanamke mwingine amwangalia na kusema kwamba yule mwanamke kafikia kila kitu ambacho kama yeye ameweza, kwa nini nisiweze?
Kafanya kila kitu ambacho alichokuwa anakitaka. Ameweza, kwa nini nisiweze? Ana malengo mazuri sana. Kwa manake yeye anataka kuwa mwanamke wa mfano Tanzania hii na East Africa kwa ujumla, ikiwezekana hadi duniani.
Kwa mfano.
Unajua kuna wanawake ambao duniani hapo wanachukua kama vile mfano. Wanawake wanasema da, huyu mwanadada fulani yuko vizuri sana. Yaani kuna wanawake ambao hapa duniani wanachukua kama vile mfano.
Ndio.
Yaani kwamba watu wote wanakuwa wanasema da, mimi nikiwa kama mtu fulani.
Ndio.
Yaani yeye kwa sababu alipambana akafikia hatua ya kufanikiwa na watu wengine wanajifunza kupitia yeye.
Yeye.
Kwa hiyo Hamisa ana malengo mazuri. Kumbe Hamisa sio wa hapa tu, tusimchukue export sport. Hamisa anataka kufika mbali zaidi. Hamisa anataka afikie sehemu mpaka watu wakimwona sasa huyu hapo ndo Hamisa kashuka, wanampigia sauti. Japokuwa anasema kwamba hivi Hamisa ukimuona, waliokuwa wanasema jana kwamba yani alikuja Kenya, yani yeye tulikata tamaa kabisa. Tukashangaa Hamisa ndo wa hivi wa mtandaoni. Kumbe achana nayo mapicha picha hayo. Ni wewe angalia kichwani.
Angalia tabia.
Kichwani anawaza nini, anafikiria nini? Kama mwanamke hapa anafikiria kwamba anataka nije niwe na kitu kikubwa ambacho kila mtu atakuwa anasema da, huyu mwanamke huyu ameweza, na mimi kwa nini sio kama yeye? Kama huyu hapa ameweza kufikia hatua, na mimi kwa nini sio kama yeye? Kuna watu wanatamani kuwa kama Diamond kaweza kufungua hiki na hiki mpaka afikia hatua hii, kwa nini mimi sio kama Diamond? Unaona? Kwa una, yani ile tu kusema kwamba hivi na kwa nini mimi sio kama mtu fulani? Ndio na Hamisa pia anachokitaka wanawake wenzake wafikie hatua kusema kwa nini mimi sio kama Hamisa? Vizuri sana.
Au yeye ndo anawa-inspire wanawake wengine kufanya kitu fulani.
Wengine wote nchi hii. Wadada siku hizi wako moto. Wako moto sana. Wako vizuri sana sasa hivi. Yaani mtu anafikiria, anakuwa anafikiria kitu kikubwa. Unajua hicho ni kitu kikubwa kwa wanawake, yani wanawake wote Yani yeye ndo awe mfano.
Yes, kitu kikubwa mno, kikubwa mno.
Hata kama wakifikia tu kuongea kitu fulani, yani yeye ndo anakuwa wa kutoa mfano. Unamwona Hamisa? Hamisa alianza kidogo sana, baadaye akafungua Hamisa Kids Corner, akaongeza akafungua kitu fulani, yani anakuwa mtu wa mfano. Hatimaye sasa hivi unaona yuko wapi? Sasa hivi ndo
Ndio maana nikasema kwamba haya maneno ya Zari, haya maneno ya Hamisa ni ndio yale ya Zari.
yeah, be inspired.
Kwamba be inspired kwa kupitia mimi.
Kwa mtu aliyefanikiwa, jifunze yani ujifunze kupitia, sio anze kuwa na chuki chuki tu, mtafute yani unakuwa inabidi unakuwa unaenda kwake, unamuuliza vipi wewe umefanikiwaje, naomba usinipe hata mbinu.
Kumsema vibaya.
Atakwambia bana, siri ya mafanikio ni kujituma. Siri ya mafanikio ni kujituma. Nilikuwa nasoma jana jamaa yule tajiri namba moja ambaye yule mshikaji ametoka South ya hivi tajiri wa dunia, anasema kwamba hivi watu wananiambia kwamba mimi nina bahati, lakini wanasahau kwamba mimi nalala masaa 16, nafanya kazi masaa 16. Kwa masaa ya kupumzika ni 8. Masaa 16 ni ya kazi, alafu nakuja kufanikiwa, mtu akwambia nina bahati. Anakwambia zidisha,
Sasa masaa 8 ya kulala mbona mengi sana?
Yani ya ambayo anakuwa 16 na yupo kazini. Masaa 16 alafu 8 ni ya kupumzika. Wewe unabidi sasa ujitathmini, je, mimi waga na muda ambao serious kazi masaa mangapi? Kwa siku ni masaa mangapi? Yani kazi mwanzo mwisho, yeye anasema ni masaa 16 kazi tu.
Kazi kazi tu.
Alafu anakuambia hivi nimekuja kuona
Lakini masaa 8 mengi sana ya kulala.
kwa siku masaa kwenye masaa 24,
Kuna wahuni wanalala masaa 2.
sio yani sio kulala, yani yale ni masaa ya kwamba sasa hapa kidogo hapa nitakuwa nile kama nipumzike niangalie kitu, lakini 16 anakuwa anafanya kazi kwenye serious kazi.
Nipumzishe nipate mawazo mapya. Serious kazi.
Alafu nakwambia unafanikiwa, mtu anakuja anakuambia kwamba hivi una bahati. Ah, huyu jamaa una bahati sana mpaka umekuwa tajiri namba moja duniani.
Kumbe yeye anakataa swala zima la bahati.
Kwamba la bahati, kwamba anawaambia kwamba nafanya kazi sana masaa 16 nipo kazini, sio bahati.
Sio bahati.
Kwa hiyo ukiona mtu kama yule kasema hivyo, watu wanakuja wanasema kwamba hivi eti nina bahati kufanikiwa kufikisha kupata kitu mpaka kusema kwamba kutajwa kama ni tajiri.
Kwamba wewe mshukuru tu Mwenyezi Mungu, hiyo ni bahati yako tu wewe.
Oh, ni bahati yako tu. Mtu akwambia hapana, hakuna maisha yaweza kaja kirahisi, lazima ufanye kazi, lazima upambane. Ndio maana akwambia hivi masaa 16 nafanya kazi, yale masaa mengine kidogo ndo ya kufanya kuoga kunini, yale yani zile yale kula, kupumzika na familia yake nini, lakini mengine 16 alikuwa ni ya kazi. Kwa hiyo lazima huyu mtu kama lazima afanikiwe.
Yeah.
Lazima afanikiwe. Kwa hiyo sasa ukawa unaona tu watu wanafanikiwa kirahisi, kumbe anafanya kazi. Hata kina Diamond pia anasema kwamba hivi wanafanya kazi sana, muda wa kupumzika unakuwa ni sometimes masaa machache sana. Anatoka hata studio hata saa 9, itakuwa kesho saa 1 aende sehemu fulani, analala ule muda tu saa 1 ameshaamka tena anaenda. Kwa maana yake huyo anatafuta pesa. Be inspired.
Be inspired. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.